Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Niko na mzee wa kunyosha, shabiki wa Young Africans. Siku ya jana wamecheza dhidi ya TRA United kule jijini Arusha, mambo hayakuwa sawia. Lakini hii leo ni Simba dhidi ya Pamba Jiji jijini Mwanza. Bwana, mambo vipi bwana?
Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Bwana, jana bila shaka mmeweza kupata sare, lakini leo hii Simba wenyewe wanaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Tuanzie wapi? Tuangalie mechi ya Simba ama tuangalie mechi ya TRA United?
Kokote kule wewe unapoona pana.
Maana wewe jana ulisema hutaki kabisa kuzungumzia Simba, maana ulisema unachanganyikiwa.
Jana manake nilienda ni kuingia mzima mzima na viatu, manake nilienda kulala na viatu.
Jana umelala na viatu.
Shughuli ya jana haikuwa ndogo, shughuli kubwa.
Jana TRA wamekufanya ulale na viatu.
Vibaya sana.
Bwana, tuiangalie Simba dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo bila shaka wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo wamejipanga na mashabiki wao, bila shaka wana lengo la kupata matokeo. Hata ukiangalia Ahmed Ally ameonekana kufurahi sana namna ambavyo mmeweza kutoa sare siku ya jana, na hii leo yeye anapiga hesabu kuchukua alama tatu mbele ya Pamba Jiji, kwa maana mmepunguza lile gepu ambalo lilikuwa linaonekana kwamba kuna alama 8, lakini hivi sasa kwenye kama endapo Simba atacheza michezo yake yote akapata ushindi, manake itakuwa imesalia alama moja na bila shaka hesabu zao Simba pengine katika mechi ile ya head to head mtakayokutana nayo bila shaka hii alama moja wataimaliza wenyewe. Ndicho Simba anachokiamini. Simba unaonaje kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Kwanza wamefurahia sare Yanga ambalo walikuwa wamepata. Ni haki yao kufurahi kwa sababu wana siku zote anakwambia adui yako mwambie njaa, atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Ushaona eh? Lakini furaha yao kabisa itakuwa ina nani kabisa kama wataweza kupata alama tatu leo, kwa sababu na Pamba mwenyewe naye sio mtu ambao manake wa kawaida kawaida tu. Ni timu ambayo huwa inatoa upinzani mkubwa sana. Tulishashuhudia Azamu ameenda pale ametoa sare. Kwa hiyo ni timu ambayo manake inacheza nao kwa disiplini kubwa sana. Kwa hiyo inaweza ikawa manake kilichomkuta Kibeku na ungo naye kamkuta.
Kilichomkuta
Kibeku na ungo kamkuta.
Una maana gani?
Yaani namaanisha manake kilichomkuta Kulwa na Doto naye anaweza kumkuta hivyo hivyo.
Kwa hiyo kilichomkuta Young Africans na yeye kinaweza kumkuta Simba.
Ya, inawezekana ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo wanafurahi, lakini siku zote anakuambia hivi, anaofurahi mwisho ndo anafurahi zaidi. Kwa hiyo ngoja tuone dakika 90 zitakuwaje. Inawezekana na sisi leo tukacheka vizuri.
Kwa hiyo nyinyi mnaanza kuombea mabaya Simba leo wapate sare dhidi ya Pamba Jiji.
Adui yako mwombe njaa kwa sababu manake huwezi, manake ni sasa kama yeye manake alikuwa ananiombea mimi njaa, na kwa bahati nzuri tena alikuwa anaomba na ile goli ambayo alikosa dakika ya mwisho wale iliingia kabisa ili tupoteze alama tatu kabisa ili afurahi vizuri kabisa. Sasa mimi nitakuwaje manake na furaha? Mimi sio mtu wa Mwanza, lakini kwa leo nitaomba uraia Mwanza.
Manake leo hii lazima ujiunge na
Nitaomba uraia Mwanza leo hii.
Uwashangilie Pamba Jiji.
Yaani Pamba Jiji na support kwa 100% kabisa.
Je, Pamba Jiji ana uwezo wa kuizuia Simba hii ambayo iko na wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, kina Libasse Gueye, Ino Leomba?
Unajua, ngoja nikwambie, unajua kwa nini hizi timu za madaraja ya kati yanawini? Ni namna ambavyo ya viwanja ambavyo manake tunavitumia, ni viwanja vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo. Viwanja tulivyokuwa navyo ni picha ambayo haikuruhusu manake wewe mchezaji ambao professional ni yani manake kucheza mpira ule ambao wewe ulikuwa umezoea. Kwa hivi vilabu vyetu tayari tumeshazoea, manake haviwezi kucheza ule mpira manake wa bu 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 mradi uende. Vinataka viprocess mpira upigwe kwenye njia, mpira upite sehemu zake ili manake waweze kupata matokeo. Sasa unakuta kiwanja nacho kinakuwa manake kinakuangusha. Mpira unapiga hapa, mpira unaenda huko. Kwa hiyo hilo nalo linakuwa ni tatizo. Ndio maana unakuta hivi vilabu vya kati huwa vinatumia nguvu kubwa sana kuizuia timu kubwa huku, lakini wakisaidiwa na usaidizi wa uwanja, kwa sababu uwanja ule unakuwa umeuzoea, anajua kabisa mpira ukidunda hapa unaenda kukuta kule. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho manake ninachokiona kuwa Pamba anaweza akafanikiwa manake akija na mkakati mzuri wa kumzuia Simba.
Lakini kwa ujumla mechi ya Pamba Jiji na Simba haiwi rahisi kama ambavyo inatakiwa ama inazoeleka kwenye timu zingine. Kwa mfano labda ikutana labda Singida Black Stars na Young Africans, sivyo ndivyo mechi itakavyokuwa kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba. Kwa hiyo kila mtu hapa na mnyonge wake, ndicho ambacho naweza kuzungumzia. Pamba Jiji kiujumla hawajawa katika mazingira mazuri sana, lakini bila shaka na wenyewe wanatafuta pengine alama kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba. Lakini na Simba nao hawako nafasi nzuri kwa maana ya vipolo ambavyo wako navyo kulinganisha na Young Africans mechi ambazo wamecheza. Bila shaka lengo lao na mahesabu yao ni kuhakikisha kwamba angalau wanapata matokeo kwa kila mchezo. Simba ile waingie kwa Mbinu ipi wanapoenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji ili asitokee yale uliyosema kilichomkuta Kibeku?
Mbinu maana yake mbinu anazo Steven Barker, ndo mbinu anazo. Mimi siwezi kuwapa mbinu wataingia na mbinu yote kwa sababu mimi sio maana yake ni moja ya sehemu ya benchi la ufundi wa Simba. Ila tu kitu ambacho nachoweza maana yake kusema kikosi ambacho kilichoweza kuwapa matokeo na Singida Big Stars ndo kikosi hicho hicho anatakiwa maana yake waende wakaanze nacho na Pamba, maana ndo kikosi ambacho kinachodhihirisha kuwa ndo kikosi cha matokeo.
Alafu kile kikosi kinaonekana kama kinajirudia rudia hivi hata kwenye mchezo ambao uliahirishwa kule jijini Arusha dhidi ya TRA United tuliona Steven Barker alitembea na kikosi kile kile ambacho kilianza ama kilicheza dhidi ya Singida Black Stars.
Ya, siku zote waga nasemaga kocha ambao alikuwa manake anaelewa, kocha mzuri ni yule ambao manake kikosi kinachompa matokeo ndio yuko hawezi kukiacha, ndio inakuwa ndio first 11 yake. Kwa hiyo yeye tayari manake hiki ndio kikosi ambacho kimempa matokeo. Kwa hiyo hicho ndo na imani manake kitaenda kuanza. Kama mabadiliko yatakuwepo, labda yatakuwepo ya kiufundi kidogo, au labda kama kuna majeruhi, na sidhani kama Simba wana majeruhi mpaka dakika hii zaidi ya hao waliokuwepo katika majeruhi. Kwa hiyo mimi nafikiri manake anaenda kuanza moja kwa moja na kikosi hicho hicho.
E bwana, baada ya nyinyi kutoa sare siku ya jana dhidi ya TRA United, mashabiki wa Simba wameonekana kuwa na furaha sana, labda ni kwa sababu ya kupunguza gepu la alama ambalo lilikuwa likiwazidi katika msimamo wa NBC Premier League. Labda hicho ndo ambacho labda unaendelea kufurahia. Hata semaji Ahmed Ally ameonekana naye kufurahia kutokana na nyinyi kutoa sare. Hata kwenye kurasa wao wa Simba rasmi wakatoa neno linaloashiria kwamba furaha kwa namna ambavyo nyinyi jana mmeweza kutoa sare. Je, kinaweza kikakuta Simba kilichokuta nyinyi jana?
Kinawezekana kilishai kutokea. Sisi tukacheka mwishoni, wao wamecheka jana, unaweza ukashangaa na sisi tukacheka leo. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho maana kishatokea. Unajua vilabu hivi vya Simba na Yanga, hiyo ndo ladha yenyewe ya mpira. Wewe unapoteleza mwenzio lazima manake afly manake.
Anafurahi.
Unakuwa siku hiyo manake inakonga moyo. Mimi jana nimelala mapema saa 2 tu nimeshalala zangu. Yaani ile hata kuoga kwenyewe nilisahau kabisa, ni manake nilikuwa hoi tabani. Kwa hiyo vibaya yani ni hoi kabisa.
Jana manake jana mwana viatu jana.
Kwa hiyo ndio yani ni kawaida manake.
Watu wanasema wamepata mpaka kadi nyekundu, wamecheza pungufu, lakini wapi mnashinda kupata matokeo?
Sasa nitawakumbusha kabisa. Kuna mechi ilikuwa yani kwa kipindi hicho sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini na detail hiyo manake ilikuwa ni Polisi Dodoma kama unakumbuka. Walipewa kadi watu wawili. Yani ndani manake walicheza watu 8. Na Simba huyu Simba huyu unamjua, na Simba sio Simba alikuwa wa kawaida, Simba ambao kipindi hiko wa moto, Emmanuel Okwi yupo wa moto, yani manake kina Mwinyi Kazi moto, sijui kina nani Musa Hasani Mgosi wapo. Simba imekamilika kabisa, lakini walishindwa kuifunga na walifungwa goli moja. Kwa kumbukumbu zangu, kama manake nitakuwa nimekosea atanizalisha. Walishindwa kupata matokeo.
Kwa Musa Hassan Mgosi kweli?
Ndio nakwambia hivyo. Sasa wewe fuatilia hiyo rekodi pale Dodoma pale walicheza watu 8. Kwa hiyo kutoka kadi nyekundu kwa mtu mmoja sio manake ndo kuna flavor wewe uweze kupata manake matokeo. Kwanza bora watu watimie kuliko akiwa pungufu. Akiwa pungufu manake kila mmoja anacheza kutimiza jukumu la mwenzie. Kwa hiyo unakuta manake mechi ndio inakuwa ngumu zaidi kuliko akiwa ameenea, kwa sababu anajua kabisa nafasi ile mwenyewe yupo. Lakini akitoka mtu manake jua kabisa kuwa kila mmoja anacheza manake kwa kuziba nafasi ya mwenzie.
Ligi kuu ya NBC Premier League unaionaje na namna ambavyo timu zinacheza, kwa maana ya timu zote zinapambana kuhakikisha kwamba angalau zinamaliza nafasi ya juu katika msimamo wa Premier League ili kupata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa. Pamba Jiji unaonaje wanapo kwenda kucheza na timu ambayo imezoeleka kucheza michuano ya kimataifa, hasa Simba ambao wameshiriki michuano ya kimataifa mara nyingi zaidi kwa miaka hiyo karibuni na kufikia level ya robo finali mara kadhaa, takriban zaidi ya mara 6 wamefika hatua ya robo finali. Wanaenda kucheza na timu ambayo imekosa ubingwa mara kadhaa, haijachukua ubingwa, na huu mchezo bila shaka wanataka kuandika rekodi Simba kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ili angalau mwaka huu au msimu huu wapoze machungu.
Kwanza Pamba Jiji ukiangalia hata kwenye msimamo hawako nafasi mbaya. Nafikiri wako nafasi kama ya 5 sikosei katika msimamo wa ligi ya NBC. Japokuwa wao wamecheza michezo mingi kuliko Simba, kuliko timu Yanga, kuliko Azam na kuliko Singida Big Stars. Kwa kifupi, maana timu zote zilizoshiriki michuano ya kimataifa zimecheza mechi chache. Wao wametangulia mbele zaidi. Ni wanacheza kwa discipline. Kumbuke kuwa ameshafanya back to back, ameshapata matokeo back to back.
Sikosei kama mechi tatu hivi mfululizo nishapata matokeo back to back. Huyu Pamba Jiji sio timu ambayo ya kubeza, anaenda kutoa sare na Azam. Nafikiri kuna kati si Namungo si nini alichezea pale, kitu kama hicho. Kuna timu ambayo kidogo ya daraja lao alichezea pale. Ni timu ambayo manake inacheza kimkakati sana. Ni labda tu leo manake iwe ovyo, ni siku iwe mbaya kazini, lakini kwa mimi leo jinsi ambavyo ninavyoona ni mechi ambayo naiona itakuwa na ugumu kiasi chake, japo manake Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo manake inapotaka matokeo inaweza kupata inapocheza na timu yoyote ambayo ya madaraja ya kati. Kwa hiyo ni mechi lakini haiwezi kuwa kirahisi, haiwezi kupata pointi tatu kirahisi rahisi tu.
Simba wafanye nini kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo wa leo?
Ili maana yake asipoteze mchezo wa leo, kila mchezaji maana yake asikilize maagizo aliyopewa na mwalimu, aende akayatekeleze kiwanjani, katikati ya uwanja pale ndio kunatoa majibu maana yake. Na wachezaji wakajitoa kwa 100% kuipigania maana yake timu yao. Wana Simba maana yake leo hawataki kununa. Wanataka kushangilia. Yaani ile furaha ya jana wanataka waiendeleze. Sasa kama wao maana yake wakifanya kitu tofauti, ina maana manake watawanyong'onyeza. Unajua saizi tayari mashabiki wa Simba wameshaanza ile hali kurudisha hali ya kujiamini sasa, kuwa wana timu, wana kikosi. Na nimemsikia hata Mnandi Junior wakati unamuoji pale, ana hali ile. Zamani alikuwa mnyonge mnyonge, anaongea lakini alikuwa mnyonge mnyonge. Lakini saizi sasa unakuta manake ule kujiamini kuna kuwepo kutokana timu angalau sasa inapata matokeo. Kwa hiyo inatakiwa waendeleze pale walipoishia.
Waendeleze pale walipoishia.
Yeah.
Endapo msimu unamalizika Simba akawa bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, hali itakuwaje kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa Young Africans na timu ya Young Africans kwa ujumla?
Haiwezi kuwa kitu nani, kwa sababu wakati hata Simba mwenyewe analitawala soka la Tanzania hapa, anachukua back to back mara nne, wakati Yanga anakuja kulichukua, sidhani kama yeye maana yake linani, kwa sababu unajua maana yake unapochukua mara nyingi ni lazima kwanza ukumbuke kwanza unakutana maana yake na kitu kinaitwa flow, yaani wachezaji wanakuwa wanachoka. Kwa hiyo hiki pengine wanachokipitia Yanga manake ni kwa sababu manake wamefanya fikiria makombe yote kuyachukua back to back mara nne, sio swala dogo, ni swala kubwa sana. Alafu ni wachezaji asilimia kubwa ni wale wale ambao manake waliokuwepo manake misimu yote hiyo minne, ni baadhi tu ambao ndio wameondoka. Kwa hiyo unakuta huwa timu inachoka, na hata kipindi kile ukizingatia Simba ilifika hatua manake ilichoka, ikafikia hatua mpaka manake wakaamua wavunje kikosi chote. Wakabakiza tu wachezaji wadogo. Pale ndo alipoanza manake sasa kupoteana. Unapovunja kikosi chote kujipanga tena upya urudi kwenye fomu yako haiwezi kuwa manake ni kwa mara moja. Lazima inachukua muda. Kwa hiyo kuchukua muda na mpinzani wako naye ndo anapata nafasi anachukua. Kwa hiyo ikitokea Simba akichukua, mimi nafikiri manake atakuwa manake yeye amejipambania, manake amepambana kuweza kulibeba hilo kombe.
Manake Simba atakuwa amepambana.
Yeah.
Na kwa mazingira haya sasa, kwa upande wenu nyinyi mashabiki wa Young Africans, mnaionaje Simba namna ambavyo inaanza sasa? Bila shaka pengine gari inaanza kuwaka. Pengine mnapata hofu na mashaka, labda mkikutana raundi ya pili mambo yanaweza akawa mabaya zaidi kwenu.
Simba mimi sina hofu naye, sina hofu naye, sina hofu naye. Hata ingetokea kama ile mechi angeshinda, bado ningekuwa sina hofu naye kwa sababu namuelewa na nacheza naye mara kibao, na ukizingatia hata kihistoria manake mimi ndo nimemfunga mara nyingi sana kuliko yeye kunifunga mimi. Kwa hiyo sina hofu naye, na jinsi ambavyo ilivyo Simba naona bado anajitafuta bado, manake gari manake yani ndo linachechemea chechemea manake limalize mlima. Kwa hiyo bado halijamaliza mlima. Manake likimaliza mlima sasa linaenda kwenye mteremko, kwa hiyo hapo ndo litakuwa linachanganya sasa manake. Kwa hiyo kwa Simba bado naiona bado manake bado anajitafuta, bado kikosi bado hakijakaa sawa. Hiyo ni ukweli, maana niwaambie kabisa. Kwa sababu isije ikatokea manake mbeleni ukakuta mechi hata ya kawaida tu wanapoteza au wanatoa sare. Ni kikosi ambacho manake kama cha zimamoto. Leo hii kinaibuka, kesho kina nani? Kwa sababu huwezi kutarajia kama Simba ile inaweza katoa sare na Mtibwa au inaweza katoa sare na Dodoma. Umeshaona? Na sio kama ilicheza vibaya, lakini kuna wakati manake kuna vitu manake vinakosekana katika timu, mnajikuta mnadondosha alama. Kwa hiyo mimi nafikiri manake Simba bado manake ana safari ambayo ya kujitengeneza zaidi.
Tuangazie kwa uchache sana mchezo wa kunyang'anywa alama ambao unafanyika kwenye ligi tofauti tofauti, lakini sambamba na hili tugusie sasa kwenye hiki ambacho kimetokea kwenye soka la bara la Afrika kwa maana ya AFCON. Bingwa ananyang'anywa ubingwa, anapewa mtu ambaye alipoteza mechi ndani ya dakika 90, kwa maana ya Senegal Ananyang'anywa ubingwa anapewa Morocco. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kama kweli Senegali atakabidhi ubingwa kwa Morocco, basi na Simba akabidhiwa alama tatu ambazo alipokwa pale visiwani Zanzibar kwa goli la Selemani Mwalimu ambalo lilifungwa na likataliwa na kamati ya bodi ya ligi ilivyokaa, lile goli lilikuwa ni halali. Manake kama Senegal atakabidhi ubingwa kwa Morocco, na Simba basi apewa alama zake tatu na goli hilo moja ambalo liliweza kukataliwa. Hiyo kauli unazungumziaje?
Kwanza manake tuseme manake ni kauli ya manake ya kupuuzwa na ni kauli ambayo manake ni ya kijinga. Mimi naweza nikasema hivyo ya kijinga. Huwezi kuweka nasari ambao ya timu ya taifa ya Morocco na Senegali alafu ukachukua mchezo wa Simba na Yanga. Mchezo wa Morocco na Senegali, mchezo ule ulisimama. Mchezo waligomea manake wachezaji walitoka, lakini hawakutoka wote. Benchi la ufundi lilikuwepo na baadhi ya wachezaji akiwemo Sadio Mane alikuwepo. Sio, ushaelewa? Kitu ambacho kilichokuwa manake kilichokuwa kinatakiwa manake kwa mwamuzi ule wakati, kama zile dakika zake manake za muda ambao manake timu kama manake ikifanya chochote na ikashindwa kurejea uwanjani zilikuwa zimetimia, alitakiwa amalize mpira na ushindi manake uende kwa nani? Kwa Morocco. Lakini kitendo cha mpira tena umeendelea. Dakika pigo lile la penalti lile Senegal wamekubali lipigwe, kwa bahati mbaya anakosa lile pigo, mpira unaendelea unaisha mpaka dakika 90, wanaenda 120. Sadio Mane huyo aliwarudisha wenzie akawapeleka kati, mechi inaisha 1-0, Senegal inachukua kombe. Leo hii unasema bwana kwa kuwa wale waligomea basi kombe liende kwa Morocco. Ni kitu ambacho manake kafu hapo umechemka.
Manake wewe unapiga kote kote.
Yani kafu
Unapiga kwa mashabiki wa Simba wanataka alama tatu na unapiga kwa kafu.
Kwa mashabiki wa Simba manake hilo waliondoa kwa sababu hiyo ni nasari ambayo ni tofauti. Ile ni goli lililokataliwa.
Lakini goli halali.
Hakuna mtu aliyogomea goli halali.
Lakini
Wamesema kamati ndio refa. Kamati sio refa.
Lakini refa mwamuzi aliyeamuru mchezo kapata adhabu.
Kamati wenyewe wameteleza pale, huwezi kuongea hivyo.
Amefungiwa miezi 6.
Kupata na hata kule manake kafu walitakiwa manake yule mwamuzi ndo ampe adhabu, sio manake sio wanyang'anye ubingwa.
Lakini sio kunyang'anya ubingwa.
Na hii nataka nikuhakikishie kabisa, Senegal kombe haliwezi kurudi Morocco.
Na kombe linaonekana liko Ikulu kabisa, rais kalihifadhi Ikulu.
Senegal kombe haliwezi kurudi Morocco, labda wachongee kombe lao lingine. Sisi hapa Afrika nzima wote tunajua manake Senegal ndio bingwa wa Afrika.
Kwa hiyo mzee wa kunyosha unasimama na Senegali.
AFCON. Mimi nasimama na Senegal kwa sababu manake hapo manake kafu umenani, ndio maana kumbe mimi unajua huwaga najiulizaga hizi chupli chupli nilikuwa najuaga huku Tanzania, kumbe Afrika ndo mpira wetu ndo upo kivyetu vyetu rafiki yangu.
Mambo ya chupli chupli.
Chupli chupli, maana hizi chupli chupli sasa manake. Yaani kamati na mzidi kwa sababu hata kwa kanuni maamuzi ya mwisho manake ni ya refa, refa ndo kapewa maamuzi yote ya mchezo.
Ya mchezo.
Mchezo ambao manake unaochezwa pale ndani ya dakika 90. Hakuna mtu mwingine yote anaweza akabadilisha matokeo zaidi ya refa. Sasa leo hii wewe yani manake mmekaa tu mmekusanyana hapo mnakunywa kahawa tena bingwa.
Sasa bila shaka inabidi usimame na mashabiki wa Simba ambao wanasema endapo watanyang'anya kombe wale na sisi tupewe alama tatu. Nafikiri uko sahihi.
Sasa mashabiki wa Simba mimi nataka niwaambie kwa manake hilo wazo manake hilo wazo aliondoe kwa sababu hiyo nazari manake ingekuwa manake kuwa manake nani Yanga manake kagomea mchezo.
Si wanataka haki kule Morocco na Senegal.
Hiyo hapo ndo sawa manake. Kwa sababu refa angemaliza,
Kwani Young Africans haja kugomea mchezo dhidi ya Simba?
hata Simba mwenyewe ashagomea mchezo. Sasa Simba ameweka mpira kwa pani.
Walichukua hatua gani?
Simba aliweka mpira kwa pani. Sasa kipindi hiko si ndio hiyo kubebana bebana babu.
Hatuchezi.
Yeah. Simba kashaweka mpira kwa pani. Sio? Wakaondoka. Yaani kipindi cha kwanza wamecheza, wamekula chuma tatu. Kipindi cha pili wanarudi wakaona hapa leo hapa hapa. Na sisi hatutaki kuandika story ya nani. Wakaweka mpira kwa pani. Kwa hivi vilabu manake hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo Yanga na Simba wote michezo wamesha kufanya.
Hiyo michezo ameshafanya hiyo, wala haipingiki wala nani.
Huyu kucheza nusu mchezo na kukimbia.
Na kukimbia na mwingine kukimbia mazima kabisa. Ipo maana yake imeshafanyika. Na hata hii hapa hii hatuchezi hivyo hivyo.
Ile ya mwaka jana ile.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vitu ambavyo maana yake sasa soka haliwezi kuwa hivyo. Soka letu sisi tunalirudisha nyuma. Unajua ukija ukiangalia sisi tuna vipaji vikubwa sana huko Afrika. Ila ni kwa sababu ya hizi chipuli chipuli ndio inasababisha manake vipaji vyetu vinashindwa kuonekana. Kwa sababu manake sisi wenyewe tunashindwa manake kujisimamia. Wewe unategemea leo hii hapa hii mchezaji aende akacheze Spain. Faridi Musa unajua kwa sababu gani alirudi? Faridi Musa alienda.
Alirudi kwa sababu gani?
Faridi Musa amerudi kwa sababu manake alishindwa manake kukaa mazingira manake ya kule.
Umeshaelewa? Ubaguzi wa kutosha. Sasa ubaguzi unakuja kutokana na nini? Ndio nasali kama hizi hapa hizi ambazo manake kwa sababu ni Senegali basi anaonekana manake ni kwa sababu ngozi nyeusi basi aonewe. Ni kitu ambacho ni sio, kwa sababu wale ni Waarabu wapewe. Sasa huo ushindi wa mezani nani anaweza kukubali? Huo ni ushindi wa mezani. Na ushindi wa mezani una kanuni zake. Timu haijafika uwanjani. Umeshaona? Timu imeenda labda half time. Haijarudi. Sishaelewa?
Ndio.
Imeenda half time haijarudi uwanjani. Ndio inapola nani refa pale manake anapuliza nani, anasubiri si dakika 15 kanuni kama zinavyosema. Zikishaisha dakika 15 anamaliza mpira, ile timu ambayo inapewa ushindi magoli 3 na pointi 3.
Manake issue ya Morocco ibaki kama ilivyokuwa zamani kwamba bingwa ni Senegal.
Bingwa ni Senegali. Sisi Afrika nzima tunamjua bingwa ni Senegali. Wao kafu kama wana kikombe chao kingine chochote wamtengenezee na hela wampe, lakini kihistoria na dunia nzima inajua kuwa bingwa ni Senegali.
Kibongobongo vipi hapa mambo yangekuwaje?
Hapa kibongobongo hapa goli kukataliwa, si kufanyaje? Kwa mfano kama vile manake goli lilokataliwa jana Sasa ndo watu wameangalia afu kumbe sio offside.
Ni offside ile.
Wewe utasemaje? Goli lilirudi. Utasemaje sasa?
Watu ndo ningekuwa kama sio offside.
Ndo yani tunachukulia sasa ndo watu sasa wameangalia Wamesema sasa sio offside.
Wanasema sio offside.
Yani manake
Ingelikuwa kama sio offside.
Sio offside.
Manake hapa
Utasema manake apokonywe alama 3 nani yule TRA kitachimbika bro. Kitachimbika.
Bwana mzee wa kunyosha, ujumbe wako ambao unatamani kuzungumza hivi sasa moja kwa moja kwa mashabiki wa Simba na kwa wadau wa soka ambao wanaenda kushuhudia mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi waende wakashangilie timu yao. Ila mimi leo hii ni shabiki wa Pamba. Leo nimechukua uraia Mwanza kwa muda.
Umechukua uraia
Shabiki, yani tuseme shabiki wa mkopo. Mimi nakuaga shabiki wa mkopo. Unajua kilichotokea jana kimenihuzunisha sana. Kwa hiyo na mimi leo na angalau nisiangushe Pamba, Pamba asiniangushe.
Upunguze machungu.
Pamba jamani msiniangushe.
Sasa Pamba akikuangusha itakuwaje sasa?
Maana nilimdhamini Singida kaniangusha. Umeona? Pamba jamani msiniangushe leo na mimi manake mashabiki wa Simba nao leo wakalale na viatu. Mimi jana nimelala na viatu. Yaani nilivyoingia ndio hivyo hivyo yani manake. Yaani sikukumbuka kitu chochote. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakaishangilia timu yao, waipe support, maana shabiki ni mchezaji wa 12. Ni kitu muhimu sana, ni wachezaji wanahitaji morali ili waweze kufanya vizuri kiwanjani. Ila mimi leo siwaombee mshinde kwa sababu mpaka saizi mimi nishapoteza alama 4. Kwa hiyo siwaombei mshinde. Siwezi kuwaombea mshinde kabisa. Mimi nachoombea iza mfungwe hata mtoe sare ili manake tusichekane.
Manake mambo yakae sawia mtaani.
Ya, uwanja ulevu yani.
Iwe level aggregate. Bana mimi nikushukuru sana, bila shaka mara baada ya dakika 90 mimi nitakutafuta tuweze kuzungumzia mara baada ya kutazama mchezo mambo yamekwenda vipi.
Asante sana, shukrani.